السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo la muhimu kabisa la kwanza na wahusieni kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, pia na kuihusia nafsi yangu jambo hilo hilo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Ni mwezi ambao una matukio mengi sana. Ndani ya mwezi kama hunu kuna tukio la Al-Isra wal Mi'raj. Ndani ya mwezi kama hunu ndiyo mwezi ambayo Daulatul Uthmaniyya ilivunjika, Ottoman Empire ambayo ilitawala ulimwengu takriban miaka 800, karne 8, ikawa yaongoza ulimwengu na kuutawala. Baada ya muda huo wote ikaja kuvunjika daula hini, ilivunjika katika mwezi wa Rajab. Na mengi yako ndani ya mwezi mtukufu kama hunu, bali ulama wa tasawuf wasema ya kwamba mwezi hunu ndiyo mwezi wa mtu zaidi kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shahru rujui ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo mwezi wa mtu kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba, kwa kujikurubisha kwake, kwa wingi wa ibada. Kama tulivyoahidiana Jumaa iliyopita ya kwamba Jumaa ya leo tutazungumza machache katika mengi ambayo kwamba yamezungumzwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ameyazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulama pia wameyazungumzia kuhusiana na suala zima la ashratu saa, alama za kiyama. Hatuyazungumzi haya ndugu zangu kutishana, hatuyazungumzi haya ndugu zangu kutiana uoga, hatuyazungumzi haya ndugu zangu kumfanya mtu akawa hana tamaa, bali tukija tukizungumza suala zima la alama za jambo. Leo ukipimwa uambiwe una alama za kuathirika na malaria wewe, yani waonesha una bakteria za malaria kwenye mwili wako. Haija kuvama ile malaria, haija kuvama, lakini zimeanza zile alama kwamba utakuja kuathirika ama una hii athari ya ugonjwa kama huu. Ukiambiwa hivyo, lengo ni kwamba utafute kila njia kabla ya kufika hilo gonjwa, iwe angalau una madawa umemeza, una sindano umedungwa, ili lisikufikie hilo kubwa na uko katika hali mbaya. Tukisema tujiandaa kwa ajili ya kitu, kwamba kile kitu ni kitukufu au labda ni jambo la kutisha, jambo la balaa, lazima watu wachukue tahadhari ya lile jambo kabla halijafika. Tukizungumza kuhusu alama za kiyama, kwa njia moja au nyingine tuambiana ya kwamba hatufai sisi kufanya mchezo na kupoteza wakati, kwa sababu kile kinachoambiwa chaja kiko karibu, na kama kiko karibu, sisi ni kukaa na kujiandaa kwa ajili ya jambo kama hilo. Tusifanye mchezo, tusikae tukaona tumefika.
Tusikae tukaona kwamba bado tuko na muda. La, muda umekwenda, wakati umekwisha na umri wa yoyoma. Tamurru marra sahab, namna unavyoona mawingu yanavyokwenda ndio namna umri wa mwanadamu unavyoyoyoma na kuenda. Siku yako ya jana ndiyo imeenda, hairudi tena ila yaumil qiyama. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani yasema, ya ayuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu. Hapa Mwenyezi Mungu amewaita wote, mweupe, mweusi, mfupi, mrefu, Muislamu na asokuwa Muislamu. Ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mitetemeko ya kiyama ni jambo kubwa sana. Yauma tarawnaha, siku mtakapokiona hicho kiyama, tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at, kila alokuwa yonyonyesha atamtupa, atamuata yule anayemnyonyesha. Kuonesha kituko cha siku hii ni kituko kikubwa, mpaka afikie mahali mama mwenye huruma zaidi ya wenye huruma katika ulimwengu hunu, katika viumbe, hakuna zaidi ya mama mwenye huruma na mtoto wake anayemnyonyesha. Lakini kwa uzito wa vituko vya siku hiyo, yule mwenye huruma pia haitofanya kazi huruma yake siku hiyo, atamtwaa mtoto amtupe, amwachilie mbali, ashughulike na yaliyomo siku hiyo. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila chenye mimba siku hiyo kitazaa. Siku moja katika miongoni mwa walioko mtaani, napatana nao njiani huko naja zangu, basi si vizuri umuone umjuae au usiyemjua yuenda kule wendako na una kipando usimsaidie, au haipendezi. Mwambie twende. Sasa wakati tumeingia hii barabara ya ndani hapa, namna ile barabara ilivyo mbovu na namna pikipiki inavyotetema, yule mama anambia, lau mtu atakuwa ni mjamzito na hii barabara atolewe nyumbani apelekwe hospitali, atazalia ndiani kwa uzito wa hii ndia ilivyo. Sasa yule mama amefikiria mjamzito atazaa kwa sababu ya nini? Uzito na ubovu wa ile barabara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema siku hiyo, vituko vya hiyo siku, tadhau kullu dhati hamlin hamlaha, kila alokuwa na mimba ataizaa siku hiyo hiyo, ya miezi miwili, ya miezi mitatu, ya miezi 9, 8. Kwa vituko vya hiyo siku mimba zitazaliwa. Watara nnasa sukara wama hum bisukara, na utawaona watu siku hiyo wamelewa, lakini hawakulewa. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kali. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa na vituko vyake hakuna mwenye kuviweza. Basi kiyama chaja ndugu zangu, na kina sifa sampuli hiyo. Tulizungumza tukasema ya kwamba siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kwamba itakuwa kiyama, lakini hakuna ambaye kwamba yojua ni Ijumaa ipi hiyo ya kiyama itakayokuwa, hakuna. Na ukiisoma Qur'ani ndiyo namna inavyotuambia, yasalunaka anis saati ayyana mursaha, wanakuuliza Muhammad kuhusu kiyama, lini kitatia nanga. Fima anta min dhikraha, una nini wewe kuhusu kiyama? Manake Mtume alayhi salatu wassalam pia naye hajui kiyama lini, lakini ameambiwa kwamba kiyama kitakuwa siku ya Ijumaa. Lakini Ijumaa ipi hiyo? Hakuna anayetambua. Ndiyo mmoja katika watu wema aliota usingizini, wakati yote amemuona Malakul Maut. Alipomuona Malakul Maut akamuuliza, umri wangu umebakia kiasi gani? Hebu niambie, ili pengine kama bado kichache niongeze mbio katika mema, na kama ni kingi kilichobakia katika umri nijipe nafasi ya kwamba bado nina umri wa kufanya mema. Kumebakia kiasi gani? Malakul Maut alimuonesha vidole vitano, kisha akazindukana na ndoto ikawa imeishia hapo.
Basi akawa yuwapata tabu yule bwana, hajui hii tano ni siku tano, hii tano ni miezi mitano, hii tano ni miaka mitano, hii tano ni wiki, ni masaa, ni dakika, hajui. Baina ya hali ya kuchoshea, baina ya hali ya kuwa amechanganyikiwa sasa, hajui hii tano aliooneshwa ni tano ya nini, ni siku, ni dakika, ni masaa, ni wiki, ni miezi, ni mwaka. Akamfuata mwenye kufasiri ndoto wa kipindi hicho, ni katika ulama, akamfuata akamwambia, mimi bwana nimemuota malakul mauti, basi nikamuuliza kilichobakia katika umri wangu, lakini akanionyesha vidole vitano. Hebu niambie maana yake nini? Maana yake nimepata wasiwasi, sijui nimebakisha kiasi gani katika maisha yangu. Akamwambia mambo matano hayo ni mambo ambayo kwamba yo katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ankuonesha hivyo ni kwamba hata yeye pia hajui siku zilizobakia ama umri wako kiasi gani umebakia. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua ujuzi wa kiyama utakuwa siku gani. Jambo la kwanza, hakuna ajuae. Wa yunazzilu alghaitha, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuziteremsha mvua zote ulimwenguni. Yeye ndiye yajua hapa patateremka mvua kiasi gani, wakati gani, kwa namna gani. Wanahabari husema tu ni vitu kuvitarajia na kuviona, huangalia siri za Mola Subhanahu wa Ta'ala, labda wakazipata baadhi, wakazikosa nyingi, wakaja wakatuambia kutanyesha, kusinyeshe, wakatuambia kutakuwa na jua, kukanyesha, wakatuambia kutakuwa na baridi, joto likawa limezidi kipimo. Zaidi ya jueni Mwenyezi Mungu peke yake. Wa yunazzilu alghaitha, yeye ndiye mwenye kuteremsha mvua. Nishawahi niko Kisauni, jua lawaka kule, kifika Bamburi mwisho huko nyesha mvua. Nishawahi natoka na mvua huku, kifika tauni hakuna mvua. Tushawahi kutoka Mombasa, ukifika Kilifi hakuna mvua. Mpaka ikawa uliza watu kuonyesha huko, au wazungumza mtu na simu, mvua namna ilivyo nyingi, mpaka ile sauti yoisikia yule unayewasiliana naye kule, wamuuliza mvua yanyesha huko, akasema hapana, huku jua kali, huku kwetu ikawa mvua za mwaika. Basi wayunazzilu alghaitha, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua mvua zitateremka vipi, wapi, wakati gani, kwa namna gani. Wayalamu ma fil arham, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua yaliyomo katika vizazi kabla hazijashika mimba. Mwenyezi Mungu wajua hizo mimba zitakuwa namna gani, zitashika vipi, na atazaliwa nani, wakati gani. Wazungu humtambua mtoto baada ya kutungwa, ndio waende wakapiga scan wakwambie huyu mtoto ni wa kike ama ni wa kiume. Wewe mtambua, lakini baada ya kuweko pale. Mwenyezi Mungu amjua kabla haja kuweko atakuweko vipi na atazaliwa namna gani. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haijui kesho itapata nini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na nafsi pia haijui ardhi gani itatolewa roho yake. Haya ni mambo matano ambayo kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kutambua utakufa wapi, utakufa lini, sampuli gani, kwa sababu ipi. Israeli hupewa amri tu kwamba yule na yule roho zao ni amana yangu kwa sasa. Ndio tuambiwa siku moja Saidina Suleiman amekaa na mawaziri wake, akatokeza malakul maut kwa akionekanwa, ikawa yomwangalia sana mmoja katika mawaziri wa Suleiman kipindi kile. Basi baada ya kuondoka yule malakul maut, yule bwana akamwambia Saidina Suleiman, huyu malakul maut ameniangalia sana. Alikuwa hajamjua, lakini alipoambiwa kama ni malakul maut ndio uoga pia ukamzidia. Basi baada ya kutambua akamwambia Saidina Suleiman, sitopenda mimi nikae ardhi ambazo huyu yupo, hebu niondoe katika ardhi hizi. Saidina Suleiman pale pale akamrisha upepo umuondoshe umpeleke ardhi za India. Ile akitua kule ardhi za India, yuamuona yule alomuona kule yuko kule, yomgoja. Mvipi? Kumbe malakul maut alikuwa ashapewa amri kwamba huyu utamtoa roho wapi? India. Sasa yoshangaa, Mwenyezi Mungu mimi ashaniambia huyu nitamtoa roho wapi? Ardhi za India huko, lakini yuko hapa na masafa ni marefu, atakwendaje huyu? Ndio kwa hiyo muangalie atafikaje huko ambako mimi nimeambiwa nitakwenda kumtoa roho, lakini kwa kuwa ni amri ya kufuata, mimi wacha nende zangu India nisubiriwe huko nilikoambiwa. Kumbe yeye mwenyewe ndiye atamwambia Sayyidina Suleiman, niondoshe hapa, sitaki kukaa kwenye hizi ardhi. Kumbe huko endako, nafara minal mauti wa fil mauti waqa'a. Ule msemo wasema ankimbia kifo, kumbe huko akimbiako ndiko kifo kiko. Almuhim, Haya ni mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ayajuae, miongoni mwao ni siku ya Kiyama. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza Muhammad, lini kiyama kitatia nanga? Qul innama ilmuha inda rabbi, sema Muhammad kuambia hao kwamba ujuzi wa kiyama uko kwa Mola wangu peke yake. Alama za kiyama, ndugu zangu, Qur'ani yatueleza haya, yasema ya kwamba fahal yanzuruna illa saa, hivi hawangoji isipokuwa kiyama. An ta'tiyahum baghtatan, kiyama kitakuja kuajilia ghafla wao. Faqad jaa sharatuha, kwani zishakuja alama zake, bado kiyama chenyewe ndio kishuki. Qur'ani yazungumza haya miaka 1400 nyuma. Fahal yanzuruna illa saa, hawana wangojacho hawa isipokuwa ni kiyama. An ta'tiyahum baghta, kitakuja kuajilia kiyama ghafla wao. Faqad jaa sharatuha, alama za hicho kiyama zishakuja tayari. Fa anna lahum idha jaatuhum dhikrahum, tayari alama za kiyama zishakuja, zishatangulia. Leo waweza usimwalike mtu shughuli ya kwako. Kwa mfano, tuna shughuli kwa jirani, asituambie sisi, lakini kwa kuwa ni shughuli ambayo labda itakuwa na uwalishi, tutaona maregedi zaingia, tutaona vyandarua vyapita, tutaona kuna kile na hili, labda makawanda yatasafishwa, kutalimwalimwa, tutajua hapa pana jambo hapa, kama si harusi labda kuna sherehe fulani itakuja hapa. Kwa hiyo tumekaa, lakini tunajua kuna jambo. Nini kumetangulia zile alama za lile jambo ambalo kwamba laja baadaye. Qur'ani yatuambia faqad jaa ashratuha, hizo alama za kiyama zishakuja. Mnachokisubiri ni kiyama kiwajilie ghafla nyinyi. Badiru bil a'mali, Mtume asema fanyeni haraka kufanya amali sab'an, kabla mambo saba hayaja kwenda kuwakuteni. Kisha akayataja mambo saba yale, miongoni mwa hayo saba akasema au saa, au mwakaa mwakingoja kiyama nyinyi, fasaatu adha wa amar, kiyama ni kizito chatisha na kiko uchungu. Usikae usubiri, ni sasa wakati uliokuwa nao upatilize kufanya ya kheri, ndugu yangu Muislamu. Tusome baadhi ya hadithi ambazo zatushiria alama za kiyama, ndugu zangu. Kama Qur'ani ishatwambia ya kwamba faqad jaa sharatuha, zishakuja alama za kiyama. Qur'ani ina maana imetaja alama za kiyama na Mtume pia amezitaja alama za kiyama. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, bu'ithtu ana wasaa, nimetumilizwa mimi na kiyama, kahataini, kama hivi viwili. Wa qarana baina sababati walwusta, akakutanisha kati ya kidole chake cha sababa na kidole cha kati. Kidole cha sababa ni hiki na kidole cha kati ni hichi, akavikutanisha. Mtume asema bu'ithtu ana, nimetumilizwa mimi, wasaa na kiyama, kahataini, kama hivi viwili, maana tuko hapa na hapa. Kana kwamba Mtume yosema kwa namna nyingine kwamba mimi mtume wenu ni alama ya kwamba kiyama kiko karibu. Kule kutumilizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ulimwenguni ni alama ya kwamba hicho kiyama kiko karibu. Kwa hiyo bu'ithtu ana, nimetumilizwa mimi, wasaa na kiyama, kahataini, kama hivi viwili. Waqarana baina sababati walwusta, akakutanisha baina ya kidole chake cha sababa na kidole cha kati. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu yosema kwenye Qur'ani, iqtarabat as-sa'atu wanshaqqa al-qamar, kiyama kishakurubia na mwezi umepasuka. Miujiza walitaka Makureishi, mwambie ya Muhammad, ikiwa wewe ni mtumi, tutataka huu mwezi si watokeza huku kuandama magharibi, uandame na huku mashariki, kisha uende mpaka chini, kisha uje katikati upasuke. Bwana mtumi ni mtumi, wahitajia miujiza kaumu zake. Kapiga raka zake mbili, kamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi ukaandama na sehemu ambayo kwamba si ya kuandamia, ukaenda sehemu ambayo kwamba si ya kuzamia, ukaja katikati, baada ya vipande viwili ukapasuka vipande vinne.
Makureishi kuona vile wasema hatujawahi kuona mchawi kama wewe Muhammad. Mlichokuwa mwakihitaji kimetendeka, lakini mlichokiahidi hamkukifanya. Tufanyie hayo tuamini. Walipofanyiwa, hatujawahipo kuona mtawi sampuli yako Muhammad. Ndio alipokwenda zake safari ya Isra na Mi'raj, alipokuja asubuhi ampatana na Abu Jahali, amuuliza Muhammad, kuna jipya? Mwambia naam. Kuna jipya gani? Mwambia usriya bil laila, usiku mimi nimepelekwa. Ila aina, mpaka wapi umepelekwa Muhammad? Ila Baitul Maqdis, mimi nimepelekwa mpaka Jerusalem huu usiku. Ha? Kisha upambaukiwe hapa hapa, kisha uko hapa hapa Maka. Sisi twaenda Baitul Maqdis mwezi kwenda mwezi kurudi, safari ya miezi miwili. Wewe umeenda kwa usiku mmoja. Je, waweza ukayasema hayo maneno nikikuitia watu? Tukasema naam. Basi akawaita, kabila fulani kabila fulani, njooni mumsikize Muhammad. Walipokuja, Muhammad, tuambie, sema usriya bi al-laila, mimi ninapelekwa usiku mpaka wapi? Ila Baitul Maqdis, mpaka Baitul Maqdis. Kisha ukapambaukiwa kati yetu hapa hapa? Kaambia ndio. Basi wakasema hapana, tusende naye haraka. Hebu tuambie msikiti uko vipi? Si umekwenda? Tuambie ule msikiti wa Baitul Maqdis uko namna gani ule msikiti? Milango yake, rangi zake. Haiwezekani uende safari ya sehemu mara moja. Tena safari ambayo alikwenda Mtume ni safari ya tuseme ni busy. Iwe ataweza kuona milango, ahesabu ni mingapi, aangalie rangi, ajue rangi gani? Hapana. Tuambie, Mtume amechanganyikiwa, hajui afanyeje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaileta ile picha ule msikiti mbele yake. Yeye ikawa yuona msikiti aliyoko nao huoni msikiti. Ehe, una madirisha mangapi? Msikiti wenyewe wazunguka, yuhesabu madirisha, au na madirisha kadhaa. Rangi yake, rangi yake kadhaa. Milango yake, milango kadhaa. Mwisho walipoona hawana ndia, walisema ama sifa umezipata, lakini wewe ni mchawi. Kuna aliyeanguka kwa kichwa kichwa akicheka, kuna aliyepiga makofi kwa kudharau, kila mmoja akawa asema lake kuhusiana na hilo. Iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Ndugu zangu, kimekaribia kiyama na mwezi umeshapasuka. Wa in yarau ayatan yu'ridu, na wakiona muujiza, Qur'ani yatuambia hukengeuka ule muujiza. Wa yaqulu sihrun mustamir, na husema kwamba ni utawi wenye kuendelea, wamerithishana uchawi hawa labda. Miongoni mwa alama za kiyama, Mtume asema katika hadithi, idha dhuyi'atil amana, siku amana zitakapopotezwa, fantadhiru saa, ngojeni kiyama. Mnapoona amana zimepotezwa, basi wakati huo nyinyi subirini kiyama. Masahaba wakasema, wa kaifa idhaa, vipi hupotezwa hizo amana? Wa kaifa idhaatu al-amana ya Rasulullah, vipi hupotezwa hizo amana? Mtume akasema, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi, linapopewa jambo mtu asiyestahiki, fantadhiru saa, ngojeni qiyama. Mkiishi katika maisha mkaja mkamwona mbunge ankuwa ni mbunge, lakini hana hata stakabadhi moja ambazo kwamba zamfaidisha ama zamstahikisha yeye kufikia kwenye cheo, jue ni alama za kiyama hizo. Ukaona msikiti ampewa kazi imamu hapo na hata hajui kufundisha watoto alif b, jue ni alama za kiyama hizo. Unapomwona mtu ofisini, katika ofisi ile akifanyacho hakijui, alama za kiyama hizo. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi, linapotegemezwa jambo mtu asiyekuwa mwenyewe, fantadhiru saa, ngojeni kiyama ndugu zangu. Na leo kazi ngapi zimepewa watu wasiostahiki kwa kuwa tu ni mtoto wa ami, ni familia yetu, huyu ni wetu, ni rangi yetu, akapewa ile kazi na ikawa haiendi inavyostahiki. Kazi wakawa wanaendesha wadogo, ye mkubwa ni oda tu, kuwe hivi kuwe hivi, na hajui kwendaje huwa mpaka kuwe hivyo atakavyo. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika alama nyingine za kiyama, ndugu zangu, walladhi nafsi biyadihi, Na hapa na ule ambaye kwamba nafsi yangu katika milki yake, la tafna hadhihi al-umma, hautoisha huu umma huu hautoisha, hatta yaquma ar-rajulu ila al-mar'ati, mpaka mtu atamtwaa mwanamke, mwanamume atamtwaa mwanamke, fayaftarishuha fi tariqi, alale naye katikati ya njia. Huu umma hautoisha, yani kiyama hakitosimama mpaka itafikia mahali mwanamume atamtwaa mwanamke, atalala naye, afanye naye tendo baya chafu katikati ya njia. Fayakunu khiyaruhum yaumaidhin, Mtume asema mbora atakayekuweko siku hizo wakati huo, man yaqulu, ni yule atakayekwenda kumwambia huyo anayelala na mwanamke katikati ya njia, lau waraitaha waraa hadha alhait, lau huyu mwanamke ungemfita, yani mngejificha basi huko nyuma ya ukuta. Yani huyo ndo mchaji Mungu wa siku hizo atakuwa. Sikumwambia kwamba unachokifanya ni haramu, hapana, mngejifita. Mbona mfanye fanya basi hadharani jamani? Je, hajafika haya? Tukaona watu wafanya maasi, mtu akasema basi hadharani, kila mmoja akuona, nkana kwamba yakifanyika siri si madhambi, nkana kwamba wakijifita itakuwa si kosa. Kosa ni ile kufanya mbele za watu, watu waone. Ni alama za kiyama ndugu zangu, ifikie mahali yawe maasi mtu hayaoni ni maasi yakiwa yatafanywa kwa siri, lakini endapo watakuja kuonekana watu wafanya, wataambiwa jamani, kajifiteni basi, kwani hakuna magest, hakuna mahoteli, basi mpaka hapa mbele za watu. Mmoja alifumaniwa na mkewe, shika na mke yule mke baada ya kuwa amwezea, amwambie ni mme wangu wewe, hukuona kwengine kwa kumpeleka huyu mwanamke mpaka ndani ya nyumba hii yako? Yani haoni kama ni kosa afanyalo mumewe, lakini angelifanyia huko kando, angeenda sehemu nyingine, lakini sio hapa panapostahiki. Kama inapostahiki ni sehemu nyingine, lakini sio hapa. Huyo atakaye kusema kwamba mbona hamkujificha, Mtume asema huyo ndo atakayekuwa ni kama mbora, ni mbora wa siku hizo. Mchaji Mungu wa hizo siku atakuwa ni mwenye kuambia watu mungejifita basi mkafanya kujificha maasi yenu. Katika alama za kiyama Mtume asema la taqumu saa, hakitosimama kiyama hatta yakthura alharaju, mpaka ikithiri mauaji. Qalu wamal haraju ya Rasulullah, wakauliza alharaj ni nini? Asema alqatlu alqatlu, mauaji mauaji. Watu watakuwa wana ovyo kabla ya kiyama kusimama, na itakuwa kuuliwa ni kitu rahisi kipesi. Vipi bwana? Amekatwa panga bwana, panga limeingia na huku limetoka na mbele hivi. Kweli kweli. Baada ya kuwa watu na kumtetea, la, mtu na simu yake apige picha atume mahali, umeona bwana ameuliwa vibaya. Yani kufa itakuwa ni kitu cha kawaida katika siku za mwisho mwisho za ulimwengu. Mwizi atashikwa, ameiba kuku, atatiwa tairi. Ataiba mtu mabilioni, atapiga makofi, huyo ndo mwenye maendeleo. Atashikwa mwizi mtaani, alikuwa yutaka kuiba pikipiki, atatiwa tairi. Lakini mwizi wa mabilioni huko wana security kubwa, hata kumkaribia huwezi. Alharaj, watu kuuana kutakithiri ndugu zangu, kabla ya kiyama kusimama. Mtume asema katika alama za kiyama, la yakunanna min ummati aqwamun, wallahi kutakuwa kuwe na watu katika umati wangu, yastahilluna alhira alfuruja, watakuja kuzihalalisha hizi tuputupu za watu. Si kwamba watazihalalisha kwa ndoa, hapana, watazihalalisha kwa mpango wao. Tutaambiwa kwamba hii ni human rights. Mtu akishafika miaka 18 ana uhuru wa kujiamulia atakacho. Wamehalalisha mili ya watu. Huwezi kumshika mtoto wako bwana katika nchi za Ulaya wala nchi za ambazo zimeendelea za western countries, kwamba eti amekuja na boyfriend nyumbani umwambie unachokifanya ni haramu. Atakwenda kupeleka mahali na kuna wakili atakayetetea haki hiyo, kwamba wewe wamdhulumu mtoto, hii ni haki yake. Na leo ndiyo mahali tulipofikia ndugu zangu. Angalieni ndugu zetu wa Somali na ambao kwamba wanawapeleka watoto nje za nchi kusoma. Mtu atakwenda kule, atakaa Ulaya maisha atakayokaa, lakini hatokubali mtoto wake asomee kule, atamleta huku huku Afrika aje asome Kenya. Nini wataka?
Ile huria aliyopewa kule asiipate, kwa sababu si huria, ni kumharibu mtoto. Huruhusiwi kumwinulia mtoto fimbo ukamchapa, huruhusiwi kumkaripia mtoto, huruhusiwi kumwambia mtoto ilolifanya halifai. Bali unapotaka kumwadhibu mtoto katika nchi za Ulaya, waambiwa kwanza ni wewe mzazi ujieleze na umwambie mtoto kosa lako ni hili, ni hili, ni hili. Mtoto akiri kwanza nimekosea, kisha labda kitakachofuata ni kingine. Lakini sio tu uje fimbo teke, uchukue ukanda msukuma nao, huyu atakufunga sasa hivi, atapiga 911 sasa hivi hapo, uje utwaliwe na pingu. Nini umefanya? Umemchapa mtoto wako, atakumwelekeza ndia ya haki. Mtoto wako afaa kuwa na boyfriend, afaa kuwa na girlfriend, na aje naye ndani ya nyumba akusalimie, baba habari gani, ama kama ni salamu alaikum, vipi hali bwana, huyu ndio girlfriend wangu ama huyu ndio boyfriend wangu. Na huna haki ya kusema kwamba hili jambo ni la makosa. Nini? Ni watu Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ashawasema zamani, watakuja hawa, watakuja kuhalalisha mili ya watu kwa kitendo kwamba hii ni haki yake, kwa kigezo kwamba hizi ni human rights, ana haki kujiamulia yeye mwenyewe kama yeye. Na leo ndiyo hali zimefika, ndugu zangu. Watoto wana haki zao ambao hawaguswi siku hizi. Ukimgusa itakuwa ni kesi kubwa sana. Amekutukana mtoto, amekukosea adabu mtoto, lakini eti ukimrudi mtoto yule, wewe ndio mkosa, sio yeye. Aweza kupeleka polisi au mzazi wake akaja akakutia katika mikono ya kiserikali. Maustadhi wangapi wamefungwa eti kisa amechapa mtoto? Maustadhi kadhaa tuwajuao na tusiowajua. Ustadhi akaja akatiwa pingu madrasa, akatolewa, akala rumande kiasi cha siku kadhaa. Baadaye akaja mtu mwenye kumheshimu na kumthamini, ndo akamtoa akamregesha nyumbani. Lakini baada ya kuwa mzazi amemuona kwamba ustadhi amemdhulumu mtoto wake kwa kumtia vikoto au kumtia fimbo. Nini? Fikra za kizungu zimewaingia kwamba hii si haki ya mtoto bwana kupigwa. Tafuta adhabu nyingine ustadhi. Nyinyi ustadhi mmezoea sana kuchapa chapa. Tafuta adhabu nyingine za kumpa mtoto, lakini sio hii. Haoni kwamba mtoto wake ni jeuri, haoni kwamba mtoto wake hana adabu. Anachokiona ni kwamba ustadhi amemwinulia mkono mwanangu. Umezaa wewe? Nishawahi kuulizwa wakati kitambo, sijaoa wala sijakuwa na watoto. Nikamrudi mtoto baada ya kunikosea adabu. Mzazi wake alipokuja aniuliza, una mtoto wewe? Nikamwambia sina. Hujui utungu wa uzazi wewe, ndo maana wapiga piga ovyo tu. Saa hii ninavyokuambia yule mtoto ni mlaji mungokaa, ni mlaji miraa mkubwa, avuta bangi, amuibia huyo mama aliokuwa yamtetea haki zake wakati huo. Mama yeye ndio atafute walimu wa kumfanyia visomo mwanawe atoke katika hali ambayo kwamba yupo. Tafuta maustasa, tufanyeni dua, mwanangu huyu hasikii, amenibia dhahabu, amenimalizia nyumba nzima, akiingia yeye mi roho yangu haikai. La, wewe siku ile ulikuja ukasema huyu mtoto watu hawajui utungu wa mzazi, wewe hawajui, ujuae wewe. Mtengeze mtoto wako, muongoze, wewe ndio unaye fikra ya kujua utungu wa uzazi. Maustadhi wana nini mpaka wajue kutilia dua wakati wewe watambua kila kitu? Lakini nini ndugu zangu, maneno Mtume kwa ashasema kwamba watakuja watu kuja kuambia kwamba hii ni haki yao. Yastahilluna alhira, watakuja wazihalalishe tupu za watu, walharira, hariri watavaa wanaume, walkhamra, na mashizi, walmaazif, na watu kuimba hizi nyimbo ambazo kwamba leo za waharibu watoto. Mtume asema min ashrati saa, miongoni mwa alama za kiyama, an yurfa alilmu wa yathbuta aljahlu, elimu itaondolewa, ujinga utakithiri katika maisha. Leo watu hawasomi, watu hawasomi. Tuambia kuna baba mmoja mtoto wake aliadhibiwa. Ustadhi aliingia klasini akauliza, mwamjua aliyemuua Abu Jahali? Mtoto akasema hatujui, na alikuwa amewafundisha pengine jana yake, wamesahau, kawa chapa. Sasa mmoja kati ya wazazi wa watoto pale akaja na mtoto wake, mbona umechapwa? Amba ustadhi ameuliza nani aliyeua Abu Jahali, ikawa hatujui, akatuchapa. Akamtoa mwanawe mpaka ustadhi. Ustadhi vipi? Nikuaje? Baba na hawa nawauliza nani aliyemuua Abu Jahali? Hawakumbuki, mimi nikawachapa. Yule baba akamshika ustadhi mkono akaenda naye kando, akamuuliza, kwani aliyemuua Abu Jahali yuko ndani ya klasi? Sasa akashangaa, ikiwa mtoto hajui na mzazi hali ni hii, kwa vipi uko nyumbani? Mtoto ameingia chooni, Yuaimba ile kasida talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa, kasida maarufu. Wakati Mtume aingia zake Madina aliimbiwa hii kasida talaa albadru alaina, yuaimba chooni. Yule baba na mkewe wako sitting room, wamsikia mtoto chooni aimba hii kasida. Baba akamwambia, hey, hata kusoma Qur'ani chooni. Mkewe akamwambia, mume wangu, hiyo si Qur'ani, hiyo ni kasida. Mtume aliimbiwa wakati waingia Madina. Akasema, mwaka wa 10 mimi naisoma kwenye swala hiyo, jua. Huu ni mwaka wa 10 naisoma ndani ya swala mimi. Akishamaliza suratul Fatiha wala dhalin amin, ati kinachofuatia husoma talaa albadru alaina mpaka mwisho akarukuu, akizingatia kwamba nini ni Qur'ani. Kumbe yuimba mashairi ndani ya swala, ndugu zangu. Kwa hiyo min ashrati saa, miongoni mwa alama za kiyama, an yurfa alilmu, ni ilmu itaondoka, wa yathbuta aljahl, ujinga utathubutu na utakuwa mwingi katika maisha yetu. Na hao wajinga ndio wakawa watoa fatwa katika mitandao na katika kila sehemu. Inna min ashrati saa, katika hadithi Mtume akasema katika miongoni mwa alama za kiyama, an yultamasa alilmu inda alasaghir, ni ilmu kutafutwa kwa watoto. Kafikia mahali mtu mzima, hatutusi mtu wala hatumkejeli mtu, lakini tafikia mahali itakuwa mtu mzima ndani ya nyumba, mwanawe ndio hafidhul Quran na mwanawe ndio ajua mambo ya dini, mtu mzima hajui. Ikawa huyu baba ni lazima sasa amuulize mwanawe masala ya kidini, kitokea jambo la dharura ya kidini. Ni alama za kiyama, sababu mtu mzima hakusoma wakati wao, labda alidharau kule kwenda kusoma. Mtoto akaja akatambua ile ilmu akasoma, akaja akawa ni mjuzi. Hata tuambiwa kuna baba mmoja kwa kitukanwa mtaani, ni zuzu, hatambui kitu, ni mjinga, watu kawa msema vibaya, lakini mwanawe ni mwanachuoni, atoa madarasa, atangaza ilmu, afundisha watoto. Sasa yule mtoto ikawa hafurahii namna babake anavyosemwa vibaya. Kwa nini babangu wao watu wamsema kwamba hatambui? Hapana, nitatafuta ndia mpaka watu wajue kwamba babangu pia yajua, pamoja na kwamba hajui. Basi akakaa siku hiyo ikawa yuenda kutoa kisa cha Nabii Allah Yusuf. Akamwambia baba, leo mimi kule msikitini nenda kutoa kisa cha Nabii Allah Yusuf, lakini nataka watu wakutambue wewe kwamba wewe si mjinga kama namna wanavyokusema. Nabii Allah Yusuf kisa chake ni kirefu sana, lakini kuna mahali nitafika mimi katika kukitoa leo. Kuna mahali Nabii Yusuf ndugu zake walisema kwamba aliliwa na mbwa mwitu. Hiyo aya sema kunna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhi'bu. Sawa baba, umeishika hiyo aya? Yani nimeishika. Mimi nikifika kwenye darasa babangu leo nitajisahauzisha hicho kilma cha faakalahu dhi'bu, akamla mbwa mwitu. Wewe utanikumbusha. Ukinikumbusha faakalahu dhi'bu, watu watakutambua kwamba wewe si mjinga. Umenielewa baba? Tumeelewana. Umeshashika hapo mali? Nimeshika. Twende zetu kwenye darasa. Kaja kwenye darasa, mtoto akaanza kutoa darasa lake, akaanza Suratu Yusuf, ameenda nayo, ameenda nayo mpaka akaja akafikia mahali kunna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina. Akaanza kama kufikiria, baba yuko pale, baba naye pia amesahau. Sasa yeye amejisahauzisha ili babake aseme, baba ndo ansahau, hajui chochote. Afiga fakalahu nini pale? Fikra zikamwambia kwamba pana mnyama alitajwa pale, lakini hamkumbuki ni mnyama gani. Akamwambia faakalahu namiru, akamla yeye tiger. Kumbe huyu zuzu kweli, kila siku tunasema ni zuzu, ndio leo msikiti mzima umemtambua kwamba huyu mzee hazipati. Basi mtoto mwenyewe ikabidi arudi tena, faakalahu dhibu, akaenda nayo akaieleza kisa mpaka akamaliza darasa. Akirudi nyumbani amechoka nafsi, baba nakukumbusha wewe mara 5 mara 6 ukaniambia umeshika. Basi min ashrati saa, katika miongoni mwa alama za kiyama, an yultamasa alilmu inda alasaghir, ni ilmu kutafutwa kwa watoto wadogo. Ndugu zangu, haraka upesi, kuna hadithi mbili nizimalizie. Inna min ashrati saa, hakika miongoni mwa alama za kiyama, an yamurra ar-rajulu fil masjidi la yusalla fihi rak'ataini, ni mtu atapita katika msikiti itakuwa hauswaliwi hata raka mbili. Misikiti, kuna misikiti kadhaa huku yalaliwa na mbuzi. Misikiti imefanya zile cobwebs, misikiti walala popo nundu wale ndani. Si ati hakuna Waislamu kwenye mtaa, hapana, Lakini hawajatukulia umuhimu wa ile nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mkitaka haya, kae na watu tablighi wanaokuja katika misikiti. Washakwenda kwenye misikiti, wakifika wakapewa funguo na mtu akaenda zake, hata asiwashughulikie. Wakakaa siku tatu ama wiki mzima katika huo mtaa, hakuna hata Muislamu anayeshughulika. Wao ndo wakaingia kuufagia msikiti, wakaswali, wakahuisha ibada katika hizo siku ambazo kwamba watakuweko. Siku ya kuondoka wakauregesha ufunguo kwa mwenye msikiti. Mwenye msikiti hata labda ni store aweka vitu vyake hapo ndani ya huo msikiti, tashughuliki. Na leo ndo tunavyoishi sisi ndani ya mtaa wetu huu. Ni aibu ikiwa leo swala ya Ijumaa tutaswali safu mbili, safu tatu. Tukija swala ya alasiri hapa ni watu wawili, watu watano. Tuko wapi sisi tulokwenda? Ijumaa tumekuja, tulikuwa wapi alasiri? Na ukitaka cha ajabu angalia salatul Eid. Utatoka umma mkubwa sana kwenda kuswali salatul Eid, ima katika viwanja au misikitini. Lakini baada ya Eid watafute hao watu salatu dhuhuri, wako wapi? Hawako, wameenda wapi? Wako tu mtaani, yule achoma nyama, yule atengeza kababu. Kuna la kufanya. Leo hapa tuko wengi mashaallah katika msikiti wetu kusali swala ya Ijumaa. Tutafutane sisi wakati wa alasiri, tutafutane sisi wakati wa magharibi hapa, tutakuwa ni watu watano, watu wanne, wale ambao kwamba tutaonana kila siku katika swala tunazoswali. Basi miongoni mwa alama za kiyama ni utapita msikiti ambao kwamba itakuwa hauswaliwi hata rakaa mbili, watu hawana shughuli na huo msikiti, kila mmoja na habari zake, hawaswali haswa. Hadithi yangu ya mwisho ndugu zangu, pamoja na kwamba alama za kiyama ziko nyingi sana na ulama wamezigawanya, kuna alama kubwa kubwa za kiyama na kuna alama ndogo ndogo. Hizi ni zile alama ndogo ndogo, kisha kuna zile alama kubwa za kiyama ambazo zikitokea hizo yawezekana ikawa takuwa sisi hatua katika huu ulimwengu. Inna min ashrati saa, miongoni mwa alama za kiyama Mtume asema an yusallima ar-rajulu ala ar-rajuli, ni mtu atampishia mtu salamu, la yusallimu alayhi illa lilma'rifa, hamwamkui isipokuwa yuamjua. Yani itakuwa salamu zetu sisi Waislamu ni salamu za kujuana. Nimepishana Ustadh Ali barabarani, salamu alaykum, vipi hali nini, namjua Ustadh Ali. Lakini endapo nitapishana na mtu ambaye kwamba simjui, kama sura magari mabovu yanayopishana bila ya honi wala indicator, kila mmoja na zake, nini simjui. Na lao atanisalimia nisiyemjua, nitamuuliza una nini Sheikh? Nini? Hatukuzoezeshana sisi Waislamu kujuliana hali kama Waislamu, tumezoezeshana kujuliana hali kwa sababu ya nini? Kujuana. Kumbe Mtume alishalisema hili, itafikia mahali itakuwa salamu ni kwa kujuana. Si twaingia town, labda pengine kuna watu hapa pengine kila siku shughuli zao waingia mjini. Mjini Waislamu tele. Labda hata yule mwenye duka unayekwenda kununua kitu kwake pia naye ni Muislamu, lakini utafika la kwanza, ilibuibui shilingi ngapi? Viviatu. Na ni Muislamu mwenzako, hukumwambia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kumwambia labda yeye kama ana dini na ana iman atakuregeshea wewe salamu sasa. Bali kuna watu siku hizi ukiwa mkuu watakuuliza wewe ni Muislamu, kwa ile dharau mahali limefikia. Kama mtu salamu alaikum, Muslim, Muislamu, na kii salamu salamu ya Waislamu, wewe Muislamu, na yeye ni Muislamu, lakini hakukubali kwamba wewe ni Muislamu. Si ndugu zangu, tumezitaja hizi alama za kiyama. Lengo kuu na madhumuni ni kwamba tutambulishane. Hatuna muda ndugu zangu wa kuchezea. Hatuna muda ndugu zangu wa kufanya mambo ya kipuuzi. Kama si sasa ni sasa hivi. Kullu atin atin wa kullu atin qarib, kila kinachokuja chaja na kila kijacho kiko karibu. Wal mautu min dhaka aqrabu, na mauti kati hivyo vyote iko karibu zaidi. Usifikirie kiyama, fikiria mauti. Juma ijayo ndugu zangu, tuje tuyazungumzie mauti. Hatuambiani kwamba tutatiana woga tutakufa, bila shaka tutakufa sote. Kuna ambaye kwamba atabakia ulimwenguni. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaondoka ulimwenguni isipokuwa dhati ya Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila kitu kitaonja mauti. Mauti ni safari ndugu zangu, tutakuja kuieleza juma inayokuja. Kwa leo ndugu zangu, tutambue kwamba kiyama kiko karibu, mauti yako karibu zaidi na sisi. Tujiandalieni kwa ajili ya safari ya mauti na tukiogope kiyama vituko vyake. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha.
Allahumma alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.